Na mfuatiliaji wa chaneli yetu, tupo nyumbani kwa Mama Hasani. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya majukumu?
Salama.
Bana mtazamaji, tupo na mwendelezo wa lile tukio alilofanya kanisani. Huyu mama alikuwa ni kiongozi wa kanisa, alikuwa ni mtumishi ambaye alitokea kupendwa na mchungaji, hatimaye akaingia katika mtafaruku. Yeye anasema uchawi hakuanza leo, uchawi aliuanzia kanisani. Kuna matukio mengi sana aliyafanya pale kanisani. Mama Hasani, tunaomba ile tukio lako bana.
Kulikuwa na tukio sio moja, matukio yalikuwa mengi. Kwanza pale kanisani, kanisa letu sisi lilikuwa linajaa. Yaani ukisikia kanisa limejaa, kanisa letu lilikuwa linajaza. Na waumini na sadaka tulikuwa tunazipata nyingi kutokana na waumini walivyokuwa wanakuja.
Waumini.
Je, tulikuwa tunajaza watu kwa kufanyaje? Sisi tuna joka letu pale kanisani. Tulikuwa tuna joka letu kubwa ambalo alikuwa analitumia mchungaji. Lile joka siku ya Jumamosi lilikuwa linaingia kanisani, likiingia kanisani linatema kama mate. Yaani kanisa zima linatemewa mate yani. Yaani linafanya tu kama kupuliza, yani kama kuna mate, yani mate mdomoni anapuliza. Akipuliza vile, akipulizia pale kwenye viti, jua waumini wanakuwa ni wengi sana. Kesho yake akipuliza kwenye chombo cha sadaka, yani tunakuwa ni, yani sadaka zinakuwa ni nyingi. Yani ina maana waumini wanakuwa ni wengi na sadaka zinakuwa ni nyingi. Na pale kanisani kuna sehemu ambayo tulikuwa tumewatenga, yani viongozi tofauti tofauti wanaweza wakaja wakatembelea kanisa. Kwa hiyo lile joka likipuliza pale kwenye viti vya kiongozi, vya viongozi, kwa hiyo tunapata wageni wengi. Kwa hiyo kanisa letu sisi lilikuwa ni kanisa ambalo tulikuwa tuna uhakika wa maisha, yani wa kupata sadaka na kupata waumini. Lakini tulikuwa tuwapati waumini kwa njia ya kawaida, tulikuwa tunalitumia lile joka.
Mama Hasani, lile joka lilikuwa linakula chakula gani? Labda tuanze na habari ya chakula.
Lile joka lilikuwa linakula unga na maji tu ya kawaida.
Na kwa siku linakula kiasi gani? Yani namaanisha ujazo kiasi gani cha huo unga na hayo maji lita ngapi labda?
Tulikuwa tunanunua kiroba cha kilo 25 ni siku mbili. Kwa hiyo kiroba cha kilo 25 kile ni siku mbili.
Na hayo maji.
Anakuwa ameshamaliza.
Mama Hasani, umesema kuwa hilo dude nakula ndani ya siku mbili kiroba cha kilo 25. Lilikuwa lina ukubwa gani labda ukikadiria wewe kwa kuliangalia ukubwa wake?
Joka alikuwa mkubwa sana. Mkubwa, alikuwa amejaa chumba. Maana pale kwa mchungaji kulikuwa na vyumba viwili. Kwa ndo alikuwa anakaa kwenye ofisi ya mchungaji, lakini chumba cha pili. Na kile chumba cha pili alikuwa anajua mimi tu, najua mimi tu, na yule mfanyakazi aliyekuwa analihudumia. Na yule mfanyakazi aliyekuwa analihudumia lile joka alikuwa sio mfanyakazi wa kawaida, yani kusema kwamba ni wa kawaida, lakini tulikuwa tumeshampaka dawa.
I see. Hatari kweli kweli. Hilo joka lililetwa na nani labda, kwa sababu wewe ni mzoefu sana kwenye haya mambo?
Lile joka alienda kuliomba huko Nigeria. Ili liweze kumuingizia waumini, kwa sababu huwezi ukafungua kanisa alafu kanisa likawa halijajaa. Hilo sio kanisa sasa.
Na unaweza ukahisi alitumia usafiri gani mpaka kulifikisha hapa Tanzania?
Yeye alienda na ndege, lakini lile lilikuja tu kwa njia ya miujiza. Na sio miujiza unayojua kwamba ya Roho Mtakatifu, ya kichawi.
I see. Umesema kuwa alikuwa anatema mate. Likitema siti fulani sio waumini wanakuwa wengi, likitema hapa. Yaani yale mate yalikuwa na nguvu gani labda?
Kwanza likiingia kanisani kwenda kutema mate, haruhusiwi mtu yoyote kuwepo mle ndani. Linakuwa peke yake. Kwa sababu yale mate saa nyingine akikugusa unapata allergy fulani.
Sasa wewe unajuaje kuwa hapa limetema mate mengi, hapa limetema mate machache? Unajuaje na ili hali hauruhusi mtu kuingia mle ndani?
Tulikuwa tuna, mimi kama mimi nilikuwa ninakaa sehemu naliangalia. Nalichungulia na dirishani.
Huoni kama ni makosa kulichungulia?
Ndio hivyo, yani ndio masharti yetu. Ulikuwa uruhusiwi kuingia ndani, unaliacha lenyewe. Lakini wewe unakaa sehemu unaliangalia.
Ni wewe lakini, au hata muumini yote anaweza kachungulia tu kanisani?
Yaani nakwambia lile tulikuwa tunalijua mimi na mchungaji na yule ambaye analihudumia basi.
Na likitema mate unajua kuwa waumini wamekuwa wengi. Ninyi hii siri mnakuta mnaifahamu ni ninyi au kuna watu wengine pia nje ya hiyo siri wanafahamu kuwa hapa kuna kitu kinaendelea?
Hakuna aliyekuwa anafahamu zaidi ya mimi na yule kiongozi mchungaji basi, na yule anayelihudumia basi.
Na kwa wiki hilo joka lilikuwa linatema mara ngapi?
Tulikuwa tuna ibada siku ya Jumanne, tulikuwa tuna ibada siku ya Jumapili. Kwa hiyo tulikuwa kwa hiyo linaingia na ile kuonana na mchungaji mara nani mmoja mmoja, basi ndio ilikuwa linaingia kanisani.
I say. Na hilo joka umesema kuwa lilikuwa linampa mchungaji nguvu. Kama sijakusikia vizuri, ni kweli?
Lilikuwa linampa mchungaji nguvu, na mchungaji akikosea masharti lilikuwa linampa adhabu. Adhabu yake ni pale anapoingia pale kusimama kuhubiri, yani hajui anachohubiri. Kwa hiyo unakuta saa nyingine tu yani mtu anajua kabisa leo mchungaji hayuko kwenye mudi, lakini kumbe kuna mambo ambayo lile linampa misukosuko.
Hii siri ni yeye mchungaji na wewe ndio mlikuwa mnafahamu, au kuna watu baadhi pia watumishi walikuwa wanajua kwamba roho mchungaji amekosea masharti?
Hapana, ni mimi tu na mchungaji na yule ambaye analihudumia.
Na mpaka aende kukosea masharti, ni taratibu zipi zinazosababisha kwamba joka anasema hapa amekosea masharti? Masharti yenyewe unakuta ni yapi labda?
Saa nyingine unajua mchungaji, mtu akitajwa mchungaji kwamba sio ndo mchungaji ambaye hawezi kukosea. Anakosea saa nyingine labda anaenda kuzini. Na hairuhusiwi. Kwa sababu yule alikuwa sio mchungaji, alikuwa ni mchungaji feki.
Na hizo nguvu unazosema anaongezewa ni nguvu zipi labda, na hizo nguvu zinasaidia nini kwake yeye?
Nguvu zilikuwa zinamsaidia pale anaposimama watu wanamkubali. Kwa hiyo hata akiongea neno lolote watu wanalikubali. Hata kama akiongea utopolo watu wanalikubali.
Da, I say, mbona ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo unachosema kwamba hili joka mpaka leo lipo pale kanisani au lishatembea?
Sidhani kama lipo, kutokana na sasa hivi lile kanisa limeshakufa na ule mchungaji amekufa.
Unataka kusema mpaka pale saizi waumini hawapo kanisani?
Sasa pale ameshikilia mtu mwingine ambaye mimi sitaki kujua kama na yeye labda anatumia nguvu za giza, sijajua.
Lakini wewe kama wewe si unaona waumini wanaingia.
Waumini wapo na kanisa linajaa.
Kwa hiyo unasemaje, ile ni nyumba ya baba au sio nyumba ya baba?
Sidhani.
Saizi.
Unajua makanisa mengi bwana. Haya makanisa mengi ni ya uongo. Ni ya tonge tu mdomoni.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yeye baada ya kuondoka lile dole lao liliondoka, au ilikuwa vipi pale labda? Yani unaweza kutupa taratibu zipi zinazosababisha yani likaondoka na linaondoka vipi labda?
Mchungaji alivyofariki na vitu vyake vyote alivyokuwa anavitumia vilipotea.
Ilipotea. Lakini wewe si ulikuwepo?
Sasa mimi nilikuwa siingizi kanisa. Mimi sio mchungaji, mimi niliwekwa pale sio mchungaji, ila mimi niliwekwa pale kama mfanyakazi tu.
Wewe si ulikuwa msimamizi lakini.
Kama msimamizi, lakini sasa sikupewa mimi mamlaka ya kuweza kuendeleza lile kanisa. Na mimi hobi yangu ilikuwa haipo huko. Mimi nilikuwa kwenye mambo yangu mengine kabisa.
Ulisema kuna mganga, ulisema pia kuna joka. Sasa kama joka alikuwa anampa nguvu mchungaji, kazi ya mganga pale ilikuwa ni nini sasa?
Yule nani hii, yule mganga alikuwa anasaidia, tena alikuwa anasaidia sana. Naye pia alikuwa anamwaga mwaga dawa. Kwa hiyo watu wanajaa. Kanisa linasifika. Yaani ukienda kanisa fulani, we yani lile acha. Watu walikuwa wanakaa mpaka nje.
I say, na kanisa lilikuwa ni kubwa.
Walikuwa wanajaa sana, kanisa lilikuwa kubwa. Mpaka watu wanatoka mkoani wanakuja.
Da, I say, hii dunia bana, huko ndo tulikofikia bana. Kwa hiyo sasa Mama Hasani, unawaambia nini sasa hawa waumini waumini wapenda madhehebu, waumini wapenda mchungaji, yani wao habari ya Mungu, wewe waambie mchungaji tu, wapo tayari kusafiri kutoka mkoani kwenda mkoa fulani kumtafuta yule mchungaji. Unawaambia nini sasa hawa waumini wa hivi?
Mimi nawaambia wasiende kutafuta miujiza.
Kwa sababu kuna makanisa mengi ambayo yameibuka, wanakuambia pokea hela. Sasa unapokea hela afu umekaa, hizo hela unazipokeaje? Pokea utajiri, pokea utajiri, umekaa nyumbani, una mama wa nyumbani, Afu utapokeaje utajiri? Huo ni utapeli na ni uongo. Pokea mtoto, hujaolewa, utapokeaje huyo mtoto? Kwa hiyo yani waangalie madhehebu ambayo yaliyoko ya kweli, yanamtaja Mungu wa kweli. Kwa sababu mimi ninachojua madhehebu ambayo yanajulikana hapa duniani ni matatu, kama sio matatu manne. Lakini sasa hivi ameibuka madhehebu mengi ambayo ni ya uongo. Yani ni ya uongo kabisa. Na hao wachungaji wanaofanya hivyo, yani wanamkosea Mungu. Kweli ugali mtakula duniani, je huko mbinguni mtaenda kujibu nini? Ugali wa duniani mtaupata. Mtaishi maisha mazuri, mtatembelea magari mazuri, Lakini je, hawa mnaowadanganya waumini wenu, mnawadanganya kwamba Mungu wa kweli yupo kwenye makanisa haya ya uongo. Je, huko mbinguni mnaenda kutaja nini?
Mtazamaji, hilo ni swali la Mama Hasani, anauliza huko mbinguni mtaenda kujibu nini? Lakini Mama Hasani, nikurudishe nyuma kidogo, ulisema ile dude lilikuwa linatema mate sehemu maalum, likitema kwenye vyombo vya sadaka mlikuwa mnapata pesa, likitema kwenye siti waumini walikuwa wanajaa wengi sana kanisani, hilo joka hilo. Sasa je, lilipokuwa likitema kwenye vyombo vya sadaka kwa siku mlikuwa mnaingiza kama shilingi ngapi hivi?
Mpaka milioni 10.
Milioni 10
Mpaka milioni 15 kwa siku moja.
siku moja.
Kwa sababu watu wanatoka na wagonjwa huko mkoani wanakuja nao. Watu yani wanatoka mikoa tofauti tofauti wanakuja, kwa sababu pale walikuwa wanakuja wanajua kwamba pale uponyaji ndio upo.
Na sadaka inaliwa hivyo.
Na sadaka inaliwa. Kwa hiyo mimi ninachowasihi tu, yani nikikaa nikifikiria hili swala huwa linaniuma sana, kwa sababu nina matukio mengi mengi mengi, so haya tu nayoyaongea hapa. Kwa hiyo yani hebu watu waangalie madhehebu yaliyoko kweli, yanayomtaja Mungu wa kweli. Waachane na madhehebu ambao ni ya uongo. Yani ni ya uongo, yanawadanganya watu. Kwa sababu mtu huwezi ukaambiwa pokea utajiri, wewe umekaa nyumbani, huo utajiri unaupata wapi bila kufanya kazi? Hebu mtafuteni Mungu wa kweli.
Bana, mtafuteni Mungu wa kweli, fanyeni kazi bana, utajiri unakuja kwa kufanya kazi. Panapo majaliwa tutakuwa pamoja na. Asante.